Usirudie kile ambacho umekosea. Kwa ukiweza kukaa wewe na watoto wako kama wapo nyumbani, kaa nao. Ninajua tuna wiki moja, wiki mbili shule zitafunga, tutakuwa na vijana wetu wengi nyumbani. Inawezekana watatukuta hatujamaliza. Tutaona namna ya kuweza kusogeza ili angalau wakija wakikute. Lakini ninajua wako wanaotufuatilia kwa namna tofauti, kwa sababu vijana sio tu wanafunzi, tunazungumza umri ambao ni kabla ya kuingia kwenye utu uzima. Ndio maana mahali pengine anakuambia ujana ni kuanzia hapo unapoacha utoto mpaka pale unapoingia kwenye utu uzima. Sasa tunatofautiana kwa umri, kwa namna nyingi na sifa nyingi. Kwa madam wewe unaitwa uko kwenye kundi la kijana, manake hujawa kwenye kundi la wazee, hiki kitu kinakuhusu. Sana sana kimewekwa kipaumbele kwa wale vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Najua hapa sio wote walioko shule, wako waliomaliza vyuo, waliomaliza A level, form 6 najua, na wengine mko kwenye mahusiano. Kuna kitu nilitamani nipande mbegu katika vipindi, sijajua vitakuwa vingapi, ili angalau tuweze kunusuru mtu mmoja katikati ya mazingira ya changamoto hizi. Kwa kabla tujaendelea, nilitamani niseme hicho kwa sababu dada Poti natoka nimefika hapa sijamwambia. Nilijua nikimwambia pataambia sikiliza. Sasa nimelisema live, najua sasa hawezi kulizuia.
Kweli.
Basi wacha tuombe.
Amen.
Uliye Mungu wetu na Baba yetu, tunakubariki na kukutukuza kwa uaminifu na wema wako. Wewe haufananishwi na wala haulinganishwi. Ukuu wako ni zaidi ya akili na ufahamu wetu. Hata tungetafuta namna ya kuweza kukufahamu, hatuwezi tukakufahamu kwa kiwango ulivyo. Hata tungesoma kwa namna ambavyo tunatamani iwe, hakuna mahali palipoandikwa habari zako zikajitosheleza. Mahali palipoandikwa vile tunavyovisikia vyote ni sehemu ndogo katika ukubwa wa uungu wako kwenye maisha ya kwako. Tusaidie hata kwa kiwango hicho kidogo cha kile tunachokifahamu, tufahamu na tujifunze kwa unyenyekevu. Ni kipindi na saa nyingine ambayo Mungu tunaipandia madhabahu yako, damu yako ikatutakase, ikatunene mema, ikatuoshe kwa upya. Uweza wako, mamlaka na nguvu zako za kimbingu zikatufunike. Sema na mtu mmoja ambaye Mungu umemkusudia katika hili aweze kupona, nami nitumie kama chombo chako kuzinena siri zako. Tunatamisha kipindi hiki chini ya nyua zako, tukiamini Mungu upo, unaweza na utatenda kwa namna ambavyo imekupendeza. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Sasa ninajua mbele yetu ama wanaotusikiliza ni makundi tofauti tofauti. Usiseme hiki hakinihusu, narudia tena, kibebe. Kuna wakati kuna mtu tamsaidia. Lakini pia kwa kijana ni kuombe, peni na daftari ni muhimu sana. Andika hivi vitu. Ninajua kutakuwa na maswali mengi sana sana sana. Uliza tu kile ambacho tutakuwa tumefundisha. Kile ambacho hatujafundisha usikiingize humo kisije katuharibia mtiririko. Kwa sikiliza kwa umakini, andika. Ukiweza kurekodi fanya hivyo. Utanielewa nitakapokuwa nimehitimisha kwamba hiki kitu kilipaswa kutunzwa vizuri kwenye taarifa zako ili zikusaidie. Nikuombe tena, unaweza ukaandika kwa niaba ya kijana wako, ukarekodi, ukamrushia au ukampa. Lakini kama ni kijana unayesikiliza na unajua haujaingia bado kwenye ndoa, hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuliko maelezo. Na ninasikitika kwa wale watakaokosa leo, hata tukirudia Ijumaa si kwa kiwango hiki tutakachojifunza leo. Na nitaenda taratibu sana ili upate kuelewa. Ni muhimu sana. Jambo la pili, nimejaribu kupunguza baadhi ya maneno ambayo huwa tunatamka tukiwa kwenye semina za vijana ili angalau yaweze kusikika. Kwa kuna baadhi ya maneno nimejitahidi, mtanisamee sana kama nitajisahau, nitajikuta nimetamka hayo maneno. Mtanisamee sana, lakini niombeni sana nipunguze ukali wa maneno, kwa sababu najua tunasikilizwa na kina mama na kina baba na watu wazima. Dada Poti, na jana tulikuwa Uhuru Moravian, wapo pale Msimbazi. Nimekutana na watu ndipo nikashangaa wanaozungumza habari, sisi ni wadau wenu sana, ila hatupigagi simu. Naambia kwa nini hampigi simu? Kwa hiyo na nyie mtakuwa mnachapwa viboko, mwe mnapiga. Lakini kwa kweli nikaendelea kupanua wigo wangu kwamba tunasikilizwa na watu wengi sana. Hilo pia linaendelea kutupa kiu, lakini pia kutupa moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo kama naandika sasa, andika kichwa cha somo, mambo ya kuzingatia kabla hujaamua kuoa ama kuolewa. Kwa mlioa na kuolewa, inawezekana mngesikia mapema ingewasaidia. Lakini ndio umeshaoa na kuolewa, Sikiliza kwa ajili ya watoto wako. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa na kuolewa. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuamua. Lile neno kuamua ni muhimu sana, kuoa ama kuolewa. Yako mambo ya msingi sana, yako mambo ya msingi sana. Jambo ama tukio la kuoa ama kuolewa ni jambo lipo kibibilia kabisa. Tungeweza kusema ni nature. Kama haujaolewa ama hujaoa, kuna wakati utafika utaingia kwenye hilo tukio. Nilipo, huwezi ukalikwepa. Kwa hiyo kama unajua wewe ni miongoni mwa wale ambao bado, hata kama huwazi kufanya hivyo leo, anza kulitengenezea michakato, maandalizi hasa ya kiroho, ili kujipanga muda utakapofika ukukute uko tayari. Na miongoni mwa eneo, nakumbuka tulipokuwa kwenye UKWATA mahali fulani mkoa wa Mbeya, mchungaji wetu ambao mpaka leo ninamkumbuka na jina lake alikuwa anaitwa Mchungaji Mng'ong'o. Mng'ong'o kama sio Mgogo, sio Mgogo huyu tunayefahamu Daniel, kuna Mgogo mwingine. Yeah, alikuwa ni Mng'ong'o, yes. Alipokuwa anatufundisha kipindi cha urafiki uchumba hadi ndoa, alipofika kwenye ajenda ya somo lake kutufundisha, akaambia, wanangu, nisikilizeni. Mnataka kufaulu mitihani yenu, omba mara moja. Mtakapofaulu mnataka kuendelea na masomo, omba mara moja. Utakapomaliza chuo unataka kujenga, omba mara moja. Unataka kufanya chochote, omba mara moja. Lakini unapotaka kuoa ama kuolewa, akasema hivi, omba mara 10. Tukashtuka, ambia unamaanisha nini mchungaji? Akasema sijakosea, kwenye ajenda ya kuoa na kuolewa omba mara 10. Tafsiri yake ni nini? Pamoja na kwamba tumesema kuoa na kuolewa ni asili, ni nature ambayo Mungu ameiumba hivyo, kuna wakati utafika mahali unahitaji kuingia huko, unapaswa kuwa makini kuliko maelezo. Tumekuwa na watu wengi sana wanaokosea kuingia kwenye hatua hii, kuingia kwenye level hiyo, halafu wakajikuta ni kweli wameoa na kuolewa, lakini wanajikuta wanaishi maisha mabaya na magumu kuliko maelezo. Tumekuwa na kesi za watu wengi sana, achilia mbali wanaoachana kwa taraka. Tumekuwa na kesi nyingi za mauaji, tumekuwa na kesi nyingi za kulipizana visasi, tumekuwa na kesi nyingi za watu kujeruhiana na kuumizana kwa sababu ya lile neno wivu wa mapenzi. Vitu vingi vibaya vimefanyika ni kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Mtu mmoja aliwahi kuongea maneno ambayo unaweza ukaona kama ni ya utani ama yamezoeleka sana. Akasema walioko kwenye ndoa ambao nao walifanya makosa ambayo hatutamani vijana wetu wakosee, wanatamani kutoka. Lakini walioko nje ukiwaeleza kilichoko kwenye ndoa ili wawe makini, wanakuona wewe ni mwongo. Kwa kuna watu wameingia kwenye mahusiano. Na nikwambie hili litakusaidia. Watu wengi huwa wanadhani mtu ambaye anapaswa kuwa mwenzi ama kupendwa ndio ishara ya kwamba ni mtu sahihi wa kuoa ama kuolewa naye. Ukitaka kujua habari za upendo kwamba unaweza ukaamka popote usipojua namna ya kuudhibiti, angalia wale waliokuwa wanapendana wakiachana, akikutana na mwingine anampenda. Kwa hiyo kupendwa isiwe ndicho kigezo unachokiweka kwenye kuzingatia ya kwamba huyu ni mtu anayenihusu ama ni mtu ambaye tunaweza tukaanzisha mahusiano ya kwenda kwenye ndoa. Sasa natamani pamoja na hivyo nifundishe. Nikijiachia hivi naweza nikajikuta nimefika mbali alafu muda umeisha. Hebu tusimame na mstari wetu kutoka kwenye kitabu ambacho hakisomwi sana. Na inawezekana hata watu nikiwaambia fungua sasa hivi ama ni kitabu kinachofuata baada ya kitabu gani, inawezekana ikawa ni mtihani kujua kiko kwenye Biblia. Kuna kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora, mlango wa 2 mstari wa 7. Hukisikiki kisomwa sana, lakini kipo kwenye Biblia na madamu kipo unapaswa kukisoma. Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 7.
Na wanatheolojia wanasema kitabu hiki kimeandikwa kwa mafumbo, si tu yale yanayohusiana na kile kinachotamkika, sio yale maneno, iko tafsiri nyuma ya maneno. Kwa hiyo pia usije ukasoma mtiririko huu pasipo kutamani kuelewa kilichoko nyuma ya pazia kikakusaidia. Sasa angalia, mimi nisome na nikutazamishe kwa jicho la kawaida kabisa. Wimbo Ulio Bora 2:7. Angalia kilichoandikwa. Anasema, nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini. Nilichokuwa na kiwinda nicho kinachofuata. Anasema msiyachochee mapenzi, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Umeona hiyo sentensi ilivyo? Nisome mstari huo huo, lakini kwa kile kitabu cha tafsiri ya neno ambacho mara nyingi amekuwa akiainisha baadhi ya vitu, baadhi ya maneno yamekuwa yakikaa vizuri zaidi kwenye tafsiri ya neno. Kwa hiyo hebu tusome, natamani tusome wimbo huo huo Ulio Bora 2:7. Na nimekwambia kuna watu inawezekana ikawa ni ngumu sana kukifungua hicho kitabu. Kiko wapi jamani? Hivi kiko kwenye Biblia? Ndiyo, kiko kwenye Biblia. Kiko agano gani? Agano la Kale. Nataka turudi tusome hapo alafu uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Nataka tuende taratibu, hebu tutulie, tutulie kabisa. Wimbo Ulio Bora 2:7 anasema hivi: binti za Yerusalemu ninawaagiza. Maana hiyo sentensi anayoitumia, ninawaagiza kwa paa na kwa ayala wa shambani, msichochee wala kuamsha mapenzi hata yatakapotaka yenyewe. Nilichotamani ukibebe kwenye hiyo tafsiri, ninajua tunaweza tukawa na tafsiri nyingi kutoka kwenye hiyo kona kwa maana ya mapenzi. Mimi ningezungumza habari za mahusiano kwenda ndoa. Usiyachochee, jifunze kutulia. Narudia tena, jifunze kutulia. Anaposema msiyachochee, maana yake jifunze kuwa na subira, jifunze kuwa na ustahimilivu, jifunze kuwa na muda wa uvumilivu mpaka yatakapoona vema yenyewe. Kabla ya kuoa ama kuolewa, unapaswa kuwa makini na mwangalifu sana. Mabadiliko ya mwili yapo, na ndio maana nimekuambia ni nature ambayo kila mwanadamu anayo na anapaswa kuipitia. Ni mabadiliko hayo hayo ambayo kuna watu yamewafanya waheshimike, lakini kuna watu wamedharauliwa na kufedheheshwa sana. Na ndio maana miongoni mwa kitu ambacho napaswa kuwa nacho ni tunda linaloitwa kiasi. Kiingereza wanatumia neno self control, kujidhibiti katika kila jambo unalolifanya ili kujitengenezea heshima yako. Nilikuwa ninazungumza na watu wa Msimbazi pale Uhuru Moravian, nikawaambia unapotaka kuja kuwa baba au mama bora ajaye, inategemea leo umejipangaje, unajiandaje katika hiyo kesho yako. Unisikilize, kuna mtu kwenye maisha yake ambaye inawezekana ndiye ambaye Mungu amemkusudia. Mungu alipomuomba amsaidie kupitia akili zake kuwa na vigezo vya aina ya mtu, inawezekana yeye aliweka kigezo kimojawapo ni binti ama kijana wa kiume aliye msafi. Sasa unaona hapo naanza kupunguza maneno. Napunguza ugumu na uzito wa maneno. Aliyejitunza kama Mariam. Wakati wewe kwenye maisha ya ujana umeamua kupuyanga, sio neno zuri lakini linaweza likakusaidia. Umeamua kupita huko mtaani na kila mtu. Ukishavuruga kwenye hiyo kona, maana yake unaweza ukawa unapishana na mtu sahihi ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Na ndio maana ajenda ya vijana wetu kujitunza ni ajenda inayopaswa kupewa kipaumbele. Kwa nini? Inawezekana hiyo ndiyo iliyobeba hatima ya mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Tumekuwa tukisikia hapa watu wengi wanapoomba mahitaji yao, mtumishi, naomba uniombee nipate mke na mume mwema.
Kaka Makundi huwa anauliza, wewe umekuwa ni mwema? Umejitunza? Uko safi? Uko salama? Au kwako mke na mume mwema anamaanisha nini? Iko gharama unapofika mahali ukaharibu maisha yako ya ujana, halafu ukatamani Mungu akupe mtu sahihi. Kuna gharama yake. Si maanishi Mungu hawezi kufanya. Mungu wetu ni mkubwa sana, lakini unapaswa kuwa makini. Na ndio maana anasema usiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona vema yenyewe. Oh, natamani kupunguza ukali wa maneno. Yaani hapo ndo mtihani nilionao. Ingekuwa ni kule tumekana vijana ningejiachia kidogo. Sasa hapa madam tunazungumza na watu wa malika tofauti, najitahidi kujizuia. Kwa usitamani kuoa ama kuolewa tu kwa sababu unataka kuwafurahisha watu. Usiyachochee mapenzi. Sasa unaweza ukaona hiyo picha. Kuna watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa tu kwa sababu anataka marafiki zake waone amevaa shera, amevaa suti. Hicho sio kigezo cha msingi. Na kuna watu wanasema nataka kuoa ama kuolewa, unajua rafiki zangu wote wameshaolewa. Kila mtu ana njia ya kwake, kila mtu ana namna ya kwake. Huyo mwingine anaweza kawahi kuolewa, wewe ukachelewa, lakini kuolewa na kuoa ni kule kule. Na wengine wanataka kuingia kwenye ndoa ili na wao waonekane kwamba wapo. Na mimi niliolewa mwana kwetu. Wengine wanataka kuingia kwenye ndoa ili kupunguza matatizo yaliyoko kwenye familia ama matatizo yake binafsi. Ameona inawezekana kule nyumbani ana upweke, inawezekana familia inaishi kwenye dimbwi la umaskini, ama maisha yamekuwa ni magumu, ama kumekuwa na kazi nyingi na vijana hawapendi kufanya kazi sasa hivi. Anasema nikiolewa bana nitakuwa naamka muda ninaotaka. Nani yuko tayari kuoa mzigo? Nani yuko tayari kuolewa na mtu asiyejishughulisha na chochote? Mimi nitakuwa nalala naamka muda ninaotaka. Sikiliza, kama hukulala tumboni mwa mama na mama wakati ukiwa mama akiwa mjamzito, umechelewa sana. Huku chini ya jua kuna kupambana, kuna kupiga kazi. Ngoja nijaribishe vijana, Bwana asifiwe. Hakikisha unapofika mahali unataka kuamua kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu moja, ni muda sahihi. Sio kwa sababu wanakusema mtaani, sio kwa sababu umehudhuria umekuwa mates kwenye harusi na send off nyingi. Ni muda sahihi wa Mungu ambao amekupa kibali cha kuingia kwenye ndoa. Ama umepata msukumo, kwa sababu tukisema ni muda sahihi inawezekana ni neno gumu. Umepata msukumo wa kimungu ndani yako kwamba sasa unaweza ukaolewa. Nizungumze na vijana, chunga sana. Usiolewe na mtu kwa sababu ana miaka mingi. Olewa na mtu ambaye amekomaa kimwili na kiakili. Hawataki kuelewa. Ndoa ina majukumu, ina wajibu, inahitaji kutumia hekima na akili na nguvu. Nguvu sio za kupigana, za kuwajibika. Kwa hiyo wewe unayetaka kuoa ama wewe unayetaka kuolewa, ajenda ya kwanza, hakikisha pamoja na huo msukumo umejiridhisha ya kwamba akili zako zimekomaa, lakini pia na mwili wako umekomaa. Tunapozungumza mwili, yako majukumu ya kimwili ambayo unapaswa yawe yamekomaa. Tunazungumza kwa mfano, unapozungumza habari za binti, ajenda ya ujauzito sio jambo la kitoto, ni jambo linalojumuisha mfumo wa uzazi ambao umekaa tayari kwa ajili ya tukio hilo ambalo ni hatari linaloweza kuhatarisha afya ya mama. Lakini pia kwenye ndoa kuna kukumbana na mambo mengi, changamoto nyingi. Unapoona mtu ameingia kwenye ndoa halafu akipishana na mke wake anarudi kwa baba na mama, tumekosana, tumepishana, ujue hakukomaa kiakili. Kuna jambo limefanyika ndani ya nyumba, anaenda kusemelea kwa mashosti, hakukomaa kiakili. Amepishana na mke wake, ananyenyua ngumi, anamtwanga usoni, hakukomaa kiakili. Kwa hiyo kwenye ndoa hatuhitaji kukomavu tu wa mwili. Mtumishi na miaka 40, unaweza ukawa na miaka 40 lakini matendo yako na akili yako ni miaka 20. Subiri kwanza. Oh, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Nimekuambia usiingie kwenye ndoa kwa sababu ni muda sahihi.
Ingia kwenye ndoa kwa sababu ni muda sahihi, na umepata msukumo kutoka ndani na umejiridhisha ya kwamba mwili wako na akili zako zimekomaa. Nimesema usiingie ili kuwafurahisha watu. Utatoka huku umeinamisha kichwa. Usiingie ili kuiga mkumbo. Usiingie ili na wewe uonekane. Usiingie ili kupunguza matatizo ya kwako, ya familia na mambo mengine. Wengine wanasema ni afadhali niolewage tu. Olewage tu, unafikiri ni kuolewaga tu. Kuolewa na kuoa ni jukumu zito na kubwa kuliko maelezo, kuliko unavyofikiri. Na ndio maana tumesikia hayo magazeti ya Ijumaa na Jumamosi namna ambavyo yanatamka idadi kubwa ya taraka zilizoko mahakamani, idadi kubwa ya ndoa zinazovunjika. Niliwahi kutana na binti moja akaniambia, na mimi nataka niolewe niweke rekodi ya kwamba nimeolewa, ikinishinda sinarudi nyumbani. Manake ni mtazamo usiomaanisha ukomavu wa akili ya mtu anayeamua. Sikiliza, kuolewa si tu kupendwa. Kuolewa si tu unyumba. Kuolewa kuna mambo mengi kule ndani ambayo yanabeba muda mrefu kuliko hivyo vingine ambavyo tunavikimbilia kwenye ndoa. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niguse hiki kidogo, naona muda wetu tunakimbia kabla tujapata break. Anasema namba 1, vijana wengi sana wamejikuta au wamekutana na mkwamo mkubwa sana, hasa inapofikia suala la nani ni mtu sahihi. Ni swali gumu sana ambalo vijana wengi wamekuwa wakijiuliza, nani ni mtu sahihi? Kwa sababu kwenye ndoa huolewi na mtu tu kwa sababu anavaa suruali, kwa sababu ana jina la kuitwa mwanaume, kwa sababu natakiwa kuolewa. No, unapaswa kujua nani ni mtu sahihi. Na ningewauliza walioko kwenye ndoa swali hili, wangejibu kimoyomoyo. Usijibu kwa kichwa wala kwa mdomo wala usifanye chochote, unyamaze kimya kama vile unadungwa Kristapen. Nikuulize swali hili, hivyo unayeishi naye ni mtu sahihi ama umejikuta unaishi naye? Huyo unaishi naye awe ni mkeo au ni mumeo, ni mtu sahihi ama umejikuta uko kwenye ndoa? Na ndilo swali la vijana wengi. Na hata unaposoma zile message unaona kiu na shauku ya vijana wengi, wanahitaji mtu sahihi. Swali, je, ni nani ama nitajuaje huyu mtu ni mtu sahihi? Huko mbele kuna baadhi ya maeneo tutajibu swali hili. Swali la pili, nani anafaa kuwa mke au mume? Kwa sababu kuoa na kuolewa na mtu yeyote, unapaswa kuolewa na mtu anayefaa, Kiswahili kizuri, mwenye sifa na vigezo vya kuwa mke na mume. Kuna watu wanandoa lakini ameoa binti ambaye ana umri mkubwa. Kuna mabinti wameolewa na kina braza. Hajaolewa na mume, hajaoa mke. Kwa nini? Kuna vigezo, kuna vitu anavikosa kwenye nafasi yake kuwa mke. Na hawa wasipopata neema na maongozi mazuri kwa watu wao wa kiroho, ndio wanaoingia kwenye ajenda ya kuvunja ndoa zao. Lakini cha tatu, ninawezaje kujua kwamba huyu ndiye? Ninawezaje? Kwa sababu fikiri Tanzania tuna milioni 60 idadi ya watu. Sijabeba ile takwimu ya sensa, lakini pia nilitaka uende uangalie vijana ni wangapi, kwa maana ya wale watu ambao hawajaoa na kuolewa ni wangapi. Halafu tungeenda kwenye kundi la sasa mabinti kaeni pembeni, tungeenda kwenye kundi la vijana wa kiume ambao hawajaoa ni wangapi? Sasa fikiri katikati ya hao mamilioni kadhaa, unapaswa kuwa na mtu mmoja kwa ndoa ya Kikristo, mmoja tu, sio jambo rahisi. Sasa ninajua kuna wale watakaoolewa na watu kutoka nje ya nchi na tunao wengi. Kwa hiyo ukipanua wigo kwenda nje ya nchi, dunia sasa hivi ina trilioni ngapi za watu? Ina vijana trilioni ngapi ambao miongoni mwao umjue huyo mmoja kwamba ndiye? Sio jambo jepesi. Na bahati mbaya watu wengi hapa tumekosea, tumevuruga, na ndio maana tunaingia huko ndani tumeshindwa kuweza kujua yatupasayo. Ndoa nyingi zimevurugika. Angalia, kwani usipojua vizuri haya maswali utajikuta umeingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio wako. Sasa unapoishi na mtu ambaye sio wako, kuna vitu havitakaa sawa. Kwani ghafla unapoona ndoa nyingi zimekwama, zikiwemo ya baba na mama, haziko sawa, zina magomvi, hazina mwelekeo, swali linakuwa ninapataje kumjua mtu sahihi ili ndoa yangu iwe salama?
Ninajua toka umekuwa na akili timamu umepitia, umeona namna ambavyo ndoa nyingi zipo. Umeona magomvi, chuki, matukano, wengine mpaka wanapigana, majirani wanaenda kuamulia. Ni mke na mume. Unajiuliza swali, ninapitaje kwenye hayo mazingira? Na kuna watu wameogopa kuingia kwenye ndoa, na hasa walipoona namna ambavyo walioko kwenye ndoa wanapovurugana. Wengine ni ndoa za nyumbani mwao, baba na mama, wengine ni za majirani, wengine ni marafiki zao, wengine ni watu wa aina tofauti tofauti. Nini chanzo cha hayo mafarakano, magomvi na kutokuelewana? Pamoja na sababu nyingine, sababu ya msingi ni kukosea misingi ya aina ya mtu sahihi kwenye uchaguzi wako ulipokuwa unahitaji kuolewa. Mungu abariki neno lake. Tutarudi baadaye.